Peleke hizi habari. Mke wangu, una matatizo gani mama?
Sasa mbona kama unanifokea?
Wife, unakuwa unakosea wakati mwingine. Hivi vitu ni vya hatari. Ninapokuambia hatari, naomba elewa ni hatari. Sio mpaka kitokee ndo uone ni hatari. Ina maana uniamini mimi ninachokisema? Sasa kwa nini uko unatafuta ushahidi kwa Makevi?
Samahani.
Usifanye hivyo bwana. Mimi ninapokuambia kitu na maana yangu, kwa hiyo heshimu kile ninachokuambia. Hata kama ukielewi, sometimes you have to respect. Utaelewa baadaye. Sawa. Achana na namba yake umechukua? Achana nao watu, usiwasiliane nao. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya, manyanya naumia sana.
Kuna wakati Vai anaamua tu kukaa kimya na kujifanya mjinga, na hii yote ni kwa sababu anampenda sana Manyanya, lakini kwa sasa inaonekana hamuelewi kabisa, ni vile tu anamheshimu kama mume wake, anafuata kila anachoambiwa. Lakini tunajua Manyanya ni mtu ambaye ana maneno mengi sana na huwa siku zote anafanya maneno yake yawe ya ushawishi, lakini kwa sasa mambo yameharibika. Kama umegundua ni kwamba tayari Vai ameanza kupata ile consciousness, yani kuwa na uelewa juu ya kile kinachoendelea, na ndio maana ameanza kuuliza maswali kwamba kwa nini line yangu imevunjwa alafu yeye anaendelea kuitumia. Manyanya akaongea, lakini pia akamuuliza kwamba kwa nini amekutana na Mama Kevi, akamuuliza na nini, lakini Manyanya anajitahidi kujitetea na kumkataza asiweze kuendelea kufanya mawasiliano. Lakini hapa ndipo ambapo Vai anaanzisha harakati zake za kuweza kugundua, kuanza kufuatilia, je, kuna nini haswa kinachoendelea hapa? Ndio wakati ambao anaanza sasa kufuatilia na kuweza kujua ukweli halisi, ukweli unaoendelea. Siku zote tunafahamu ni kwamba ukweli ni kitu ambacho kukikwepa ni ngumu sana, na ndio maana ukweli siku zote huwa unafahamika tu. Sasa muda umefika, ni wakati wa Vai kuweza kujua ukweli wote. Kumbuka mbinu ya Kathy alikuwa anataka kuitumia imefeli mara tu baada ya Manyanya kuweza kumdhihirishia au kumruhusu, kumpa ruhusa aweze kuongea yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa ameruhusiwa hawezi akaongea kwa sababu itakuwa hamna cha umuhimu wote ule. Naweza kusema kwa upande wa Kathy issue nzima imefeli, mission yake imefeli. Sasa ni wakati ambao tunapata kuona kwamba sasa Vai mwenyewe ameamua aweze kuingia yeye mwenyewe katika mapambano haya, aweze kuhakikisha anaufahamu ukweli wote. Je, kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia kwa sasa? Maana haelewi, wanavunja laini, na hii yote imekuja mara tu baada ya kuweza kukutana na yule mwanamke aliyemsuka. Kuna vitu vingi ambavyo havielewi kabisa vinavyoendelea, hasa akiangalia wafanyakazi wengine wanaofanya kazi na Manyanya hawana shida, lakini huyu anajifanya kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa nikujuze tu nikwambie kwamba bila shaka huenda unatamani Vai aweze kujua ukweli ili kusudi aweze kuwa huru, maana siku akijua atateseka sana kutokana na hili linaloendelea. Kumbuka pia kuna wakati utafika itabidi Manyanya, kumbuka kwa sasa hivi kama nilivyokujuza, tumepata kuona kwamba wanajaribu kupanga mikakati ya kwenda makliniki, kupeleka kwenda na vitu mbalimbali kama vile madaftari na nini, kuandika majina ya baba, kupima vipimo mbalimbali. Ni kitu ambacho kitakuja kijulikane tu na muda si mrefu, na atarekodiwa na kisha video zitapelekwa akiwa ameenda huko clinic. Ni kitu ambacho kitakuja kufahamika suni tu hivi karibuni. Sasa najua una hamu kubwa sana kuweza kutamani walau hata Vai walau hata nafahamu, lakini kuna watu ambao hawatamani Vai aweze kufahamu ukweli. Lakini nikujuze tu kwamba niukaribishe na moja kwa moja hapa Bongo Movie Network, ni sehemu pekee tutakupa nafasi ya kuweza kuzungumza vitu mbalimbali. Cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kusudi uweze kupata burudani. Pia unao nafasi ya kuweza kutujuza maoni yako, kuweza kutuambia je, kupitia tamthilia hii unajifunza kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinakupa funzo kupitia leo unayoyaona? Najua unajifunza vitu vingi sana, lakini ni vyema uweze kutujuza hapo chini kwamba unajifunza kitu gani. Lakini kabla hujatoa maoni yako, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Ni wakati huo pia ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama pia kwa upande wa Amani. Kule napo mambo ni magumu kabisa, ni kwamba hadi hivi sasa Cindy hatakiwi pale, anatakiwa aweze kuondoka. Ni vile tu bado haijafika ile pointi ya yeye mwenyewe, tunasema ile climax, kwamba imefika juu kabisa Kule kwamba imefika kwenye pointi za juu kabisa kwamba ni wakati sasa yeye kuweza kuondoka, lakini kwa sasa ni wakati wake ambao anatakiwa aweze kufanya maamuzi ya kuondoka pale, kwa sababu ameshakwisha kuchokwa na Amani. Amani imemchoka kabisa, kila kitu anachokifanya yeye anakiona kibaya. Ameenda amesuka, lakini bado namwambia amesuka vibaya. Ni wakati ambao tunapata kuona kwamba sasa hivi amechoka kabisa, Cindy amechoka, anajutia kitu alichokifanya kuja kwa Amani, kwa sababu hakujua kama ingekuja kuwa hivi. Ni ukweli usiopingika kwamba hakujua kama ingekuja kutokea kitu kama hiki, na ndio maana hadi hivi sasa anajutia sana, na kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba anakwenda kuondoka. Lakini kujuza tu ni kwamba kwa sasa inasadika kuwa Cindy ana mimba ya Amani. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Kumbuka kwa sasa mambo ni mazito sana, ni mazito sana. Ni wakati ambao tunaelekea ukingoni kabisa kuweza kumaliza tamthilia hii. Ni wakati ambao ukweli unakwenda kujulikana, vitu vyote vinakwenda kujulikana, mambo yanakwenda kuwekwa wazi, halafu kisha mambo yanaendelea mazuri zaidi. Bila shaka na imani kabisa umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Hivyo basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, pia usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel hii hapa Bongo Movie Network.